Tuendelee na Kurasa kwa hili. Unyonyeshaji wa watoto wenye umri kuanzia miaka 0 hadi miaka 2 unaozingatia taratibu sahihi na kanuni za unyonyeshaji wa maziwa ya mama umetajwa kuwa nyenzo muhimu katika kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 nchini. Akizungumza na Kurasa, mtafiti kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Fatuma Mwasola amesema uzingatiwaji wa taratibu za unyonyeshaji wa watoto nchini chini ya miaka 2 husaidia kuboresha hali ya lishe nchini, ukuaji na maendeleo yao kimwili na kiakili kwa watoto, pamoja na kupunguza kasi ya magonjwa hatari ya kuambukizwa, hivyo kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5. Aidha, Mwasola amewataka Watanzania kuzingatia ulishaji sahihi wa vyakula vya nyongeza hasa kwa mtoto anapofikia umri wa miezi 6 baada ya kuzaliwa.
Kila mwaka kuanzia tarehe 1 Agosti mpaka tarehe 7 huwa tunaadhimisha siku ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama duniani, ambao kwa nchi yetu ya Tanzania huwa tuna kawaida ya kufanya hayo maadhimisho. Na ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba wawezesha kina mama waweze kunyonyesha watoto wao kwa afya bora, lakini pia katika kulinda mazingira. Hiyo ndo kauli mbiu ya mwaka huu. Lakini sasa ukija ukiangalia katika nchi yetu, takwimu zinasema kwamba asilimia 97 ya kina mama ambao wote wenye watoto chini ya miaka 2, ina maana kwamba wakishajifungua tu wananyonyesha nini watoto wao. Kwa hiyo takwimu ziko juu sana. Yaani ina maana kwamba ile elimu ya kwamba mama amnyonyeshe mtoto wake wanayo. Unaona, na ndio maana tumefikia viwango hivyo.